Zari anaelewa jinsi Watanzania wanapenda.
Na kateka soko.
Na kiukweli Zari amefunika show ya Jux jana. Nadiriki kusema hivyo.
Amefunika.
Ameifunika Zari show ya Jux. Ile uwepo wake pale kafunika. Kwa sababu ukiangalia hakuna ambacho kimezungumziwa kwa upana.
Ile Juma
Japo Jux alifanya vizuri, ameperform, ametambulisha video yake mpya, tumeona leo ameitoa asubuhi ya leo, lakini imezimwa na drama ya Zari.
Na drama ya Zari.
Zari kaichukua kijiji chake kwenye mitandao ya kijamii.
Labda Juma Kimbea sasa, wewe ukiwa kama ni profesa wa wambea wote Tanzania, unavyoona staili anayokwenda nayo Zari inaitwaje kitaalamu Kimbea?
Ndio. Ile kitaalamu inaitwa Endofic Bantatic. Umeelewa vizuri?
Inaitwaje?
Endotic Bantatic.
Tufafanulie.
Hii kitaalamu inaitwa waumize wale wanaokuangalia kwa jicho la husda. Wape radha wale wanaotaka kitu, wanaokufuatilia vitu vyako. Umeona vizuri Babu Idi?
Nimekuelewa.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Nimwambie huyu, niwaambie huyu nani huyu? Kuna mmoja hapa akasema Zari anatoka na Jux. Hapana. Jux hatoki na Zari. Jux mwenyewe hafahamu, alikuwa afahamu uwepo wake Zari pale. Imekuwa kama surprise kwake kwa sababu Jux alikuwa anajua rafiki yake kutoka South Africa yuko pale, alikuwa na wageni kutoka South Africa, kwa hiyo Zari
Juma kashasema kwa nani, Juma Lokole kashasema, maana kwa kuna tusichanganye Juma na Juma Jux. Juma Lokole kasema Zari alikuwa na mchongo wake Mwanza,
Alikuwa na mambo yake Mwanza, project zake Mwanza.
ila shemeji yake ndo kam turn back.
Yani Zari alikuwa atoke Mwanza moja kwa moja arudi South Africa. Umeelewa vizuri. Alafu Zari unajua kwenye masuala ya kazi anaga masihara. Leo Jumatatu angekuwa sasa ofisini kwake. Shemeji yake ambaye alikuwa rafiki wa marehemu mume wake Ivan Don ndio kamuita, bwana shemeji, huko upo Tanzania, njoo bwana Jux ana show, njoo tumpe company.
Mume wake makumbukizi
Kwa akaja kutoa company kwa mujibu wa vyanzo vya habari hizi vyangu nilivyovipata, yani vya ndani kabisa, ambao walikuwepo pale Kidimbwi na wanamfahamu yule bwana, sio mtu wake wala Jux atembei na Zari.
Ulivyovipata. Haya, kesho unatuahidi nini kwenye Zandaa?
Kesho nawaahidi mtasikia sauti ya Jux, nitamleta hapa. Nitamleta Zari, sauti yake mtasikia hapa.
No doubt. Tema mate chini.
Uwaga sishindwagi na jambo.
Tema mate chini.
Utasikia wapambe wa Zari, wapambe waliokuwepo pale wanazunguka zunguka pale kufuatilia habari na vitu kama hivyo hapo, mtawasikia hapa kwenye Zandani. Na ikiwezekana nita drop bwana, kwani kumleta Zari si upo Dar es Salaam, nitamleta kwenye kipindi.
Yupo Dar es Salaam. Yuko downtown.
Yes, lakini kesho za ndani mtasikia kinaga ubaga. Hii tabia ya kusema kwamba fulani anatoka na fulani, na hii ndio ilimkosti Wema. Juzi tulizungumzia Wema Sepetu na Bob Junior. Kuwepo na mtu sio kwamba ndio anatoka naye kimapenzi, hapana. Wale ni wanajuana, watu maarufu, labda connection yake Zari na Jux imetokana na huyo rafiki ambao shemeji yake ambaye ni rafiki wa mume wake alikuwepo Ivan Don. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo msimnukuu vibaya Zari. Leo naomba nisimame na Zari kwa kiukweli, naomba nisimame kwake kwa Zari.
Unasimama na Zari.
Nisimame na Zari, sio mtu wake wala atoki na Jux. Ila kama kuna ambacho tunajua tena pale sehemu ya starehe kuna mivinyo pale imetumika na nini, kwa hiyo tutajua na tutaelewa baada ya kutoka kwenye kipindi. Nitajua information zote, aliondoka na nani, alikuwa na nani.
Utajua. Na kesho
Maana hiyo hoteli kulala peke yako nao mtihani.
Kesho labda niseme kesho kuskus na kaskas, mashariki na magharibi zitajua
Na magharibi. Mimi nitawaambia
na mbengo zitafongoka.
zitafongoka. Kwa hiyo nitawaambia kuhusu Zari kama alikuwa na nani, lakini sio Juma Jux.
Sio Juma Jux.
Juma Jux pale alikuwa na mtu wake.
Juma, tema mate chini.
Fikia na kisigino.
Sasa tunakuja kuambia kuhusiana na majani ya chai baada ya kupata hii intro vizuri kabisa, na kesho kwa msingi mkubwa.
Ndio.
Lakini fika dukani usiulize majani ya chai, uliza chai bora ambao wametuletea za nini ni kabisa.
Chai bora za ndani kabisa.
Kuna majani ya nguvu na Supreme kutoka Chai Bora.
Ndio.
Jipatie kikombe chenye ladha nzuri na tamu ambapo familia nzima inaweza kufurahia kutoka Chai Bora.
Ndio.
Lakini pia kuna majani ya chai ya Luxury na Premium kutoka Chai Bora. Jipatie kikombe chenye rangi ya dhahabu, ladha murua, thabiti na laini kutoka wapi?
Chai bora.
Bora. Chai Bora pia ina majani yanaitwa Masala Tea Bag.
Masala tea bags.
Chai Bora ya Dida ambaye anaugua leo. Dida anaugua bwana.
Ndio. Maskini pole Dida. Mungu akuafu utapona mama.
Alikula nyama za mombo.
Tumbo umevurugika.
Tema mate chini wewe.
Fikia na kisigino ndugu yangu.
Kimtazama mkono wake umeuona?
Mkono wa Dida.
Full allergy.
Mama.
Oho.
Ehe.
Chai hii ina mchanganyiko wa viungo mbalimbali ikiwemo mdalasini, iliki na tangawizi, ili upate ladha maridhawa na ladha nzuri kwenye kinywa chako.
Ndio, mdalasini, iliki. Wewe.
Fikiria unapata masala tea bag jioni jioni kwenye saa 11 hivi, alafu mvua inanyesha.
Kabisa. Ndio. We.
Unajisikiaje?
Wabondei ndio wamepatikana kwelikweli hapo.
Lakini chai bora pia wana majani yetu ambao ni pendwa kutoka kwetu mimi na wewe Juma.
Moringa hiyo.
Moringa tea bag.
Wa, fanya mchezo unasisimka mwili mzima.
Au tunasema
Mwili wote una mayele.
Unatetema.
Unatetema.
Au tunasema chai ya mlonge.
Chai ya mlonge, chai ya moringa.
Hii ni herbal tea. Na ni chai ya kuchovya. Manake ni tea bag na moringa.
Ndio.
Tarejea.
Wasafi FM.